Kwani ako hapo?
Swali ni ukule mahindi ya mtoto?
When I eat anapata.
Ujibu swali.
Sasa atakulishiwa wapi?
Na hii ni ya mtoto. Sasa hii yako ndio hii umevunja, yangu ndio hii.
Nani amembeba?
Nani alimweka?
Weka siri si kazi.
Na sasa kubeba ndio kazi.
Yeah! Guy!
Wow!
Kwani kabisa. Hata hili nikupatie ubebe.
Hai!
Unafaa upewe ubebe.
Kama sio mimi ungebeba nani?
Hi lovely people, hope you are doing good. Sisi hapa tuko fresh.
Baridi. Toa yetu bwana, yetu ni fresh.
Sisi hapa hivi we are, by the way, we are doing fantastically good.
Ni fantastically
Fantastically, sio fantastically.
fantastically.
We are fantastically doing okay.
But we are fresh warm, not baridi.
We are fresh warm.
We fresh warm.
Hauko baridi.
Ah, ziko bwana.
So our people, welcome back to our channel. For us here, we are just what are we doing? Tunachoma mahindi.
Hello, hello people, welcome back to our YouTube channel. As you can see, bana, hii mahindi moja baby, unanunua mahindi moja pesa ngapi?
We are roasting maize.
Ukienda yenye imechomwa huko.
Yenye imechomwa huko full kama hii 40 bob.
40 bob.
40.
Na ukinunua mwenyewe uchome
Hii imebuy 10 10.
10 10. Imagine, imagine 10 10, but ukienda kubuy kwa yule mtu mwenye anachoma pale 40 bob or 30 bob.
Ikiwa mbichi anauzanga 40 bob.
Imagine. So sisi tukiamua kula mahindi, tuko na jiko,
Tunabuy makaa.
tuko na makaa, sio kubuy, kunayo stock.
We just roast.
Aya, tuna feel baridi. Una feel baridi?
Sasa utafilaje baridi ukiwa karibu na wewe?
Mimi na feel baridi, so tukasema why not to buy mahindi tujichomee wenyewe story yetu.
Tukipiga stori zetu hapa ndani ya kitchen pole pole. By the way, guys, this is what we normally do when we want, when I have cravings for maize. Napenda mahindi choma.
By the way, umefanya hata nimefanya.
I do sneak kwenda kubuy. I love roasted maize.
Ati cravings, mtoto anataka mahindi, imagine.
Mahindi.
So akaenda mwenyewe kubuy, akasema tuchome.
Chome.
So
We are just inside the kitchen here, beating stories or making stories.
story time, story time, story time. By the way guys, just story time, come with us. Tukichoma mahindi, tupige story 1 2 3 pale.
Pole pole.
Babe, which story do you have?
Unajua I've started roasting this maize nikakumbuka scandal ingine nilipata ushago ya mahindi.
Ilikuwaje?
Hujai experience scandal ya mahindi ushago?
Mahindi bwana, tukiwa pale prime ni gani yako? Hebu tangulia kutoa yako.
In our rural home, our parents are farmers, eh? Or let me just say our communities, most of the people are farmers.
Yes.
So they do maize plantation on a large scale.
Yes.
So there is a time,
What happened? What happened?
tulikuwa, I was in primary by that time.
Yes.
Then we were going for nini, kulikuwa na competition ya music.
Festival.
Yeah, there was a music festival.
In your school? Or
Yeah, by the way, our school was ever performing in music.
yes, mimi sijasema he was performing or not. Nimesema in your school.
Yeah, in our school.
Yes. Story.
But no, we were not the ones holding the event. We were supposed to go in another neighboring school to perform the music.
Yes. School.
So, hey, sema kwa primary au kwa hata kukuanga na pocket money. So unakaa unafikiria, what will I do? Because I have no pocket money. Na ukienda huko njaa ianze kukuma, my dear friend, utalia mpaka ushangae. So kwa hii mind yetu haikuwa imekoma.
Ukafanyaje?
And it was raining. It was raining heavily.
Yes.
We, nikasema hapa kimeumana.
Yes.
I went to a nearby home kwa shosho mwingine hapo. Nikamwambia shosho, nataka mahindi mbili tu, only two.
Only two.
Yes. Na shosho akaninyima.
Akasema ati mahindi yake ivunwe ya kuchoma.
Mm. Hadi ikomee iende kishagi.
Mi I went ahead. Eh, anataka ikomee alafu then wavune tu once iende kishagi.
Mm.
Hey, mi naye ni nani?
Mm.
Nako kamvua ndani ya mahindi nikavuna ya shosho.
Ya shosho ama jirani? Mhm.
And remember si shosho yetu real.
Mm.
Nikaenda nikavuna.
Mm.
Ameninyima na mimi nishamuomba.
Mhm.
I went ahead pluck two maize, nikaenda nikachoma nikabeba shule.
Mm. Mm.
We, niliumwa na tumbo. Tumbo ilikuwa imefura, kumbe mahindi ilikuwa ametreat.
So kuliendaje?
Eh, silibidi tu nikajirudisha huku kuomba msamaha.
Ulienda sasa, ulirudi kwako ukamwambia ati shosho nilichuna mahindi yako.
Nikamwambia nilichuna mahindi.
Sasa akakufanyia dawa ingine,
Nikakula, yeye akanipea dawa nikakunywa.
tumbo ikaisha.
Mm.
Na ulisikia mtu mwingine akichuna hiyo mahindi tumbo ikamuuma, ama ni wewe tu, ama watu hawakuwa wanachuna?
Unajua hiyo shamba yake watu hawakuanga wanachuna mahindi na mimi sikuwahi juanga. Mm. So mi nilienda
So kutoka hapo hujai vuna hiyo mahindi yake.
since then I feared. Yaani tu shamba ya mtu yoyote hata iwe ya miwa, hiyo yenye unasemaga ati ukikatia dem mrembo ni kama umeplant miwa karibu na shule mtu anaweza vuna. We, sikuwahi enda kwa shamba ya mtu hata tu miwa tu ama nini.
Mm. Mm.
We, I feared.
Kutoka hiyo siku.
Kutoka hiyo siku nikalearn lesson
Mm. So mi nitoe hiyo ndio lesson yako about mahindi.
about mahindi.
So pia mi nitoe yangu ya mahindi ama any.
Wewe unaona gani? Mi I just said that juu nimekumbuka nikichoma hivi nikakumbuka.
By this mimi about mahindi pia ilikuwa tu games by the primo.
Nikakumbuka. Mm.
Ilikuwa hii mostly ilikuwa primo.
Eh.
Acha kuosha mahindi bana, weka hivi.
Ah. Basi wewe ngoja kwanza nini? Nione kama ni tamu. Mm. Hebu. Hutaki mtu aonje.
Na penye umeuma hapo ndio yako.
Wapi?
Penye umeutoa hapo. Na hii ilikuwa mahindi ya mzee kubwa, mzee anakula kubwa.
Si uzuri nimetoa huku nyuma.
So unakula mahindi ya mzee kule yako ndio hii ya mkato hii tutakaekea.
Tutaweka kako karibu.
Si karibu. Hii ni yake. Mm. Hii ni yako. So mostly hii kitu ilikuwa tukiwa primo, kulikuwa na games.
Mm. Mm.
Kulikuwa na jamaa yangu hapo.
Kulikuwa na jamaa.
Sasa utaka kusikia story yangu? Sawa, acha tuchome mahindi.
Nasikia. Babe sema. Mm.
Sasa natoa story yangu, wewe unakula mahindi, wewe umetoa yako nikisikiza.
Sinasikia.
So nirudie.
Kulikuwa na jamaa.
So tukaenda kwa shamba jirani, michezo tu kama kawaida. Kesho yake ilikuwa michezo, tukaenda shamba jirani pale tukavuna.
Mm.
Tulikuwa tunalala kwa jikoni ya shosho, tulikuwa tunalala kwa jikoni. So shosho analala huko, tukaiba mahindi. Kumbe mvua ilikuwa imenyesha. So when tulienda kuvuna ile mahindi, huyo mwenye shamba, tulikuwa wawili, mwenye shamba bwana akatembea miguu.
Mm. Mlikuwa ngapi? Akafuata.
Kulikuwa kumenyesha vizuri na tulikuwa tunatembea.
Sasa anafuata hizo footsteps.
Sasa ujinga wetu nayo ilituambia hatuwezi fuata, unaona?
Wewe unaunguza mahindi yangu.
Ah, iko smart. Tulijua ya kwamba hatafuata.
Hizo miguu.
Kumbe bwana miguu tulivuna tu hivyo, miguu imenyesha kali, alifuata hadi kwa nyumba.
Footsteps zikabaki.
Tumeenda shule, sasa tena ubaya, tulivuna mahindi kama tano au sita hivi.
Hmm.
Tulikula mbili, tukabeba mbili kwa shule. Sasa hatukurusha hii inaitwaje?
Sogoroto.
Sogoroto.
Hii yenye inabaki maize cob.
Mexico. Kwa Kiswahili ni Kisogoroto.
Mm. Sogoroto.
Kisogoroto, Mexico. Tukarusha kwa nyumba bana. Ai, sasa akasema, watoto ndio nilikuwa nasikia tu kurukuru kwa nyumba hapa kumbe. Turudi kwa nyumbani bana. Tulikuwa prime hapo. Tulipigwa wewe.
Viboko.
So hatuku
Na vile mimi nilikuwa naogopa kiboko ukipigwa na faint.
so hivi vitu ya kuiba vitu hivi.
Unajikojolea. Alafu ukifaint unajua una faint ukijua umevaa nini ndani.
Ulikuwa umevaa nini?
Inakuanga si ati mimi peke yangu. Unajua ukiwa na nini ya kufaint ama if you are a good pretender of fainting, make sure when you faint umevaa kitu mzuri ndani.
Mm. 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 Ndio. Wakikuweka kiboko moja usisikie.
Unaweza kwa kiboko na uinue mguu juu.
So uli faint ukainua.
I'm just giving nini advice to people.
Unajua ukipeana advice lazima akuwa na maybe
You know, kuna mtu akunifurahisha. Ni tukiwa seko kuna mtu akunifurahisha.
alipigwa
Alipigwa na kumba amevaa mtoboko.
akainua alikuwa amefaint.
Sasa unajua akakumbuka na akaamuka.
Hakuwa amefaint, ni kupretend.
Na si ndio? Akakumbuka. Akaamuka haraka. Unajua sasa when you want to fake fainting, make sure you are everything is okay, is in good condition. Bure.
Okay, sawa. Another thing. So guys, as you can see, tumemaliza.
Zimeiva.
Yako ilikoje?
Mimi sikatai.
Ikoje?
Shintamu.
Hii tumesema ni ya mtoto.
Nani atakula hiyo mimi?
Sasa tena ukule mahindi ya mtoto.
Ako kwa tumbo ya nani? Kwani ako hapo?
Swali ni hii, ukule mahindi ya mtoto?
When I eat anapata.
Ujibu swali.
Sasa atakulishiwa wapi?
Na hii ni ya mtoto. Sasa hii yako ndio hii umevunja, yangu ndio hii.
Nani amembeba?
Nani alimweka?
Weka siri si kazi.
Na sasa kubeba ndio kazi.
Yeah! Guy!
Wow!
Kweli kabisa. Hata hili nikupatie ubebe. Unafaa upewe ubebe.
Kama sio mimi ungebeba nani?
Unadhani kubeba ni rahisi?
Ai, si kitu kubeba tu, kuweka bana.
Na kuoneshana evidence ya hiyo kitu nini?
Unajua penye alitoka?
Ni wazi. Yeah, hapo.
Unajua, si ndio? So mahindi ya mzee. So kazi sio kazi, ni ku penye alitoka.
Hii hata na 2 seconds sana yanawekwa tu. Kazi ni kubeba. Si ndio guys?
Kuna
2 seconds anaweza wekwa lakini kubeba 9 good months.
hii mahindi guys yamekuwa fresh.
We, si mchezo.
Ni tamu ama yako sio tamu?
Wewe ruka tu story lakini tamu.
Ni tamu kabisa.
It is sweet.
So guys, that was our video. Is our video. It was all about
How we vibe while roasting maize.
tukichoma mahindi. Itakuwa mzuri by the way kujichomea mahindi kuliko kununua mahindi moja 40 bob or 30 bob.
40. 40 bob.
Na tena unangoja.
Katati ni kadogo.
Heri ununue uje ujichomee, jiko inawaka hapo, joto unapata, unapiga story.
Urarue. Hata kama sio joto ya mzee, upate ya jiko.
Hata kama sio joto ya mama unapata jiko.
Ndivyo.
So that's our video guys. We appreciate you for watching.
We love you.
Nani ako karibu? Nani ako karibu nimletee mahindi?
Kuna huyu nani ako huku malituko karibu na huku Kuikams.
Nani? Nani?
So tutembele
Nani?
Kuikams, follower wetu hapo.
Oh.
Nasema ako huku.
Karibu sana.
Alafu kuna nini mfano mwingine anasema msichana wake anakujua. Alisoma Karatina. Ati aliona nini akiwatch akasema sister yake. Akasema we, ati unajua wa watu. Anaitwa Mama Kendi's Kitchen.
Hebu tutamuulizia polepole. So ukiwa karibu please tutembelee tukuchomee mahindi.
Anakujua. We will roast.
Tuko na jiko, tuko na makaa.
Kuna mwingine akasema akikuja tusimprank.
Karibu sana wafans.
Kuja tu.
Ukiwa karibu kuja karibu.
We love you. By the way, we love company. Mi hata naweza furahia. We love company so much.
So
When you come, hey, tutafurahia.
sana.
We'll be the best people on earth. We like visitors. And we like vibing with new people.
Please follow us on other social media. Mimi nipate kama Instagram mwalimu_Boniface.
Zara Beverly 414.
So Zara Beverly 4 pale Instagram.
Zara Beverly 4 on Instagram. On TikTok, The BevE Show 1.
TikTok mimi ni
Oduch, Boni Oduch.
Boni Oduchi.
Na mimi ni The BevE Show 1.
The BevE Show 1 utampata pale TikTok.
Yeah.
Kuja pia.
TikTok. Yeah.
Facebook ni Oduor Boniface.
Facebook ni Zara Beverly.
Zara Beverly. Imagine za rahisi sana, tufollow pia. Utafurahia.
Tuone mavituko pale.
Ukinifollow unasema umetoka The BevE Show. Pia mimi nakufollow back. Mara hiyo hiyo. Si ndio?
Yeah, do it.
So guys, that's our video. Thank you for watching.
Ndio.
We love you so much. Kitu ya mwisho.
Until we meet next time.
Kitu ya mwisho. Hauna?
Sina.
Until we meet the next time.
Next time.